بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. بعد، ndugu Islam, أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya hayo, ndugu Islam, tunaendelea na darsa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na kama nilivyokuahidini kwamba leo insha Allah tabaraka wa taala tutaingia katika sehemu ya pili yenye kuhusiana na masala ya ushahidi au mashahidi, ambapo kwamba tutazungumzia mtazamo wa wale wenye kuona kwamba mashahidi wa mwezi wa Ramadhani sawa tu ukiwa ni mfungo au mfunguo, ni lazima mashahidi hao wawe wawili na kuendelea taban. Miongoni mwa hawa ni al-Imam Malik. Al-Imam Malik na madhehebu yake taban, walio wengi, si kwamba ni wote, wanaona kwamba mashahidi ni lazima wawe wawili, kama ilivyokuja katika riwaya za Sahnun kutoka kwa al-Imam Malik ambazo kwamba zimo katika Al-Mudawwana Al-Kubra chenye kukusanya riwaya za al-Imam Malik katika juzuu ya kwanza ukurasa 291. Mpokezi au msimulizi mwenye kusimulia riwaya hizo kutoka kwa al-Imam Malik anasema, qala Malik la tajuzu fihi shahadatu rajulin wahid, yani katika muandamo wa mwezi haijuzu shahada au haujuzu ushahidi wa mtu mmoja, wa in kana adlan, hata mtu huyo akiwa ni mwadilifu. Qultu, nikasema kumuuliza, yani msimulizi, fa shahadatu rajulain, vipi kuhusu ushahidi wa watu wawili? Je, al-Imam Malik alikuwa anaukubali? Qala, akasema hiya jaizatun fi qawli Malik, kwa mujibu wa kauli ya Malik ushahidi wa watu wawili unakubalika, unajuzu. Hivyo ndivyo alivyosema Imam Malik, na kauli yake hiyo pia ikanukuliwa na wanavyuoni wengi wengi kama vile Al-Qurtubi Al-Hafid alivyosema, amma Malik amesema hakika haijuzu kufunga wala kufungua kwa ushahidi wa chini ya wanaume wawili waadilifu. Ameyasema hayo Al-Qurtubi Al-Hafid katika kitabu chake Bidayatul Mujtahid juzuu ya kwanza ukurasa 513. Na halikadhalika akasema hivyo hivyo au akanukuu maneno hayo hayo Sheikh Abdurrahman Al-Juzairi katika kitabu chake Al-Fiqh ala madhahibi al-arba'a, Al-Fiqh ala madhahibi al-arba'a, juzuu ya kwanza ukurasa 562. Lakini Ibn Arabi au Ibn al-Arabi, lakini Ibn Arabi mwingine na Ibn al-Arabi mwingine. Ibn al-Arabi al-Maliki naye ni katika wanavyuoni wakubwa sana wa Kimaliki. Yeye ameona vinginevyo baada ya kuinukuu kauli hiyo ya Al-Imam Malik. Mwishoni yeye akaidhoofisha kauli hiyo kama ilivyo katika kitabu chake Ahkam al-Quran cha Ibn al-Arabi. Yeye anasema qulna la dalil, tunasema kwamba hakuna ushahidi juu hayo kwamba mashahidi lazima wawe wawili. Kauli hiyo haina ushahidi. Inma sahihu fihi qabulu al-khabar min al-adli wa luzum al-amal bihi, Kauli kilichokuwa sahihi ndani yake katika masala haya ni kuikubali habari iliyotolewa na mwadilifu mmoja na ulazima wa kuitendea kazi habari hiyo. Hivyo ndivyo anavyoona alivyojibu Ibn al-Arabi al-Maliki, naye ni katika wanavyuoni wakubwa mno wa madhhabi ya Malik, kama ilivyo katika kitabu chake hicho Ahkamu al-Quran juzu ya kwanza ukurasa 120. Na wengine ambao kwamba wana rai hiyo, rai kwamba watoaji habari ni lazima wawe wawili na kuendelea, ni madhhab ya Ashia ya Imamia ambayo tunaita Shia Ithna Asharia. Wao wanaona kwamba lazima watoaji habari wawe wawili. Amesema hayo As-Sayyid Sistani katika kitabu chake Minhaju Salihin, alichokiita Minhaju Salihin. Amesema maneno haya, anasema kwa ushahidi wa waadilifu wawili wala hauthibiti kwa, yani unathibiti mwezi mwandamo kwa ushahidi wa waadilifu wawili, wala hauthibiti kwa ushahidi wa wanawake wala kwa ushahidi wa mwadilifu mmoja. Na akasema Sheikh Al-Mufid, Sheikh Al-Mufid ndio katika aqsab wa ilmu wa madhhabi hii ya Shia, anasema vile vile katika kitabu chake kwamba usifunge ila kwa kuona au washuhudie mashahidi wawili waadilifu. Hivyo ndio alivyosema. Na katika sehemu nyingine akasema maneno haya, akasema hakika ya Ali alayhi salam alikuwa akisema sijuzishi katika kuona mwezi ila ushahidi wa wanaume wawili waadilifu. Hivyo ndivyo walivyosema wanavyuoni hawa wa Kishia. Lakini kwa hakika riwaya za Kishia kutoka kwa imamu wao akiwemo Alimamu Ali karramallahu wajha ni riwaya ambazo kwamba zimegongana katika masala haya. Kwa mfano ukisoma katika kitabu Tahdhibul Ahkam juzuu ya 4, Tahdhibul Ahkam ni kitabu muhimu kinakusanya riwaya za maimamu na za mtume, kitabu cha Kishia. Katika juzuu ya 4 kwa ukurasa 155 56, riwaya nambari 430, utakuta kwamba hapo kuna riwaya Abu Abdullah al-Imam Jaafar as-Sadiq, lakini hakulazimisha yeye isipokuwa kwamba wapatikane mashahidi waadilifu. Hakutaja kwamba wawili au wangapi katika riwaya hiyo. Lakini ukisonga mbele riwaya ya pili 431 anasema kwamba walaysa ru'ya an yarahu wahid wala ithnan wala khamsun, na haizingatii kwamba ni kuona mwezi ikiwa atashuhudia mtu mmoja, atakuwa mtu mmoja tu au wawili au 50. Utakuta hapo kasema maneno hayo. Ukienda katika riwaya nambari 436 utamkuta huyo huyo Abi Abdullah, yani Jaafar Sadiq, anasema kwamba sum liruyati hilal wa aftir liruyatihi fa in shahida indaka shahidani mardiyani biannahuma ra'aya faqdhi, ikiwa atashuhudia mashahidi wawili waadilifu ambao kwamba wewe unawaridhia, wenye kuridhiwa kwamba wameuona, basi ilipe. Kwa maana kwamba ikiwa umefika mwisho wa mwezi ikawa hukufunga huku mwanzo, wakaja wakashuhudia baadaye huko mashahidi wawili waadilifu kwamba mwezi ulionekana siku kadhaa, ikawa siku hiyo hukuila umeila, basi utailipa. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba anasema hapa. Kwa hivyo utaona kuna sehemu kwa mujibu wa riwaya za Kishia, kwa hakika sisi tuna numsik an riwayat Shia, tunajizuia na riwaya za Shia kwa sababu ya kathratul wad'i, utunzi ulivyokuwa mwingi katika riwaya zao. Jambo hilo bahithuna wameeleza kwa wingi hata katika miongoni mwa Shia wenyewe, lakini tunaeleza kwa ajili ya kukamilisha bahthi tu. Kwa hivyo utaona kwamba riwaya moja Imelazimisha kwamba wapatikane mashahidi waadilifu pasi na kutaja idadi. Riwaya nyingine hata watu 50 pia hawajatosha, na riwaya nyingine watu wawili wanatosha kwa uadilifu. Na katika riwaya nambari 448 utakuta Abu Abdullah huyo Jaafar Sadiq huyo anasema la tajuzu shahada fi ru'yati hilal duna 50 rajula, duna 50 rajula adad alqasama, kwamba ushahidi juu ya kuonekana kwa mwezi basi haufai ila washuhudie watu 50, idadi ya nini ya watu wa kasama. Kasama ndio kama ile ambayo tumeeleza katika tafsiri, ni pale ambapo kwamba katika sehemu fulani kuna mtu kauliwa na hajulikani nani aliyomuua, na akaonekana alama ya kuuliwa na hakuna mwenye kutuhumiwa, basi watu wa sehemu hiyo wataapa, watu 50 wanaume, watu wazima waliofikia baligh, yani wataapa kwamba wao hawakumuua wala hawajui nani kamuua. Sasa anasema hapa vile vile kwamba wenye kuona mwezi basi ni lazima wawe sawa sawa na ile idadi ya watu wa kasama ambao kwamba anaapa kiasi hicho, ambao watu hao wanakuwa 50 kwa mujibu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika riwaya hii pia akasema hii kwamba utajuzu ushahidi wa watu wawili ikiwa watu wawili hao wanatoka nje ya mji na ikawa ndani ya mji kuna kasoro. Ikiwa kuna kasoro ndani ya mji, kuna kasoro, kwa mfano kuna mawingu, mavumbi yameziba katika wingu kwa mfano, haiwezekani kuona mwezi. Watakaotoka nje ya mji wakaja ndani ya mji wakatupa habari kwamba wao wameuona, basi hata wakiwa wawili, anasema utakubalika ushahidi wao. Na katika riwaya nambari 464 anapokelewa huyo huyo al-Imam Jaafar Sadiq Abu Abdullah akisema sum lirru'ya wa aftir lirru'ya wa laysa ru'yatu hilal an yaji'a ar-rajul wa rajulan fayaqulani ra'ayna, funga kwa kuona, fungua kwa kuona. Na kuona mwezi si kwamba aje mtu mmoja au wawili waseme tumeuona. Innama ar-ru'ya an yaqula al-qa'il ra'aytu fayaqula al-qawm sadaqta au fayaqulu al-qawm sadaqta. Hakika kuona mwezi ni kwamba aje mtu aseme kwamba mimi mwezi nimeuona. Kwa hivyo watu wengine walio wengi waseme kwamba umesema kweli. Kwa hivyo hapa inafahamika kwamba huyu mtu kasadikishwa na watu walio wengi kwa sababu labda nao pia waliuona vile vile. Kwa hivyo hapa itakuwa ni vile vile analazimisha watu wa wengi. Kwa mukhtasar, riwaya zake Abu Abdullah na wengine unakuta ni riwaya ambazo kwamba zinagongana juu ya maudhui hii. Ukienda katika kitabu Man la yahdhuruhu al-faqih, Man la yahdhuruhu al-faqih, utakuta katika ukurasa wa 94 riwaya hapo vile vile ambazo kwamba ni tofauti na hizo. Kule katika kitabu Tahdhib al-Ahkam pia usisahau kwamba kuna riwaya ya al-Imam Ali ambayo kwamba utaona kwamba iko tofauti na riwaya ya Imam Ali katika kitabu hichi. Riwaya moja katika riwaya hizo inapokewa vile vile kutoka kwa al-Imam Jaafar Sadiq. Al-Imam Jaafar Sadiq Abu Abdullah akisema as-sawm lirru'ya wal-fitr lirru'ya walaysa ar-ru'ya an yarahu wahid wala ithnan wala khamsun. Riwaya hii pia utakuta iko kule katika Tahdhib al-Ahkam. Lakini riwaya nyingine ni riwaya ya Abi Jaafar katika Imam vile vile anasema kwamba katika riwaya yake qala amirul mu'minin alayhi salam, kwamba amirul mu'minin amesema, yani al-Imam Ali bin Abi Talib karama Allah wajhahu amesema, idha ra'aytumul hilala fa'aftiru au shahida alayhi adlun min almuslimina, au ikiwa pia atashuhudia mwadilifu mmoja miongoni mwa Waislamu. Utaona riwaya hii ya al-Imam Ali inaonyesha kwamba mtu mmoja anatosha ikiwa mwadilifu, na riwaya hii inakubaliana na riwaya ya Kisunni ambayo kwamba ameisimulia Ibn Abi Shaiba katika kitabu chake Al-Musannaf kama tulivyotangulia kuzungumza katika darsa iliyotangulia, darsa ya jana. Kwa hivyo utakuta hapa riwaya zinagongana. Hapa Imam Ali anaona kwamba shahidi mmoja anatosha. Katika kitabu Tahdhibul Ahkam riwaya yake lazima mashahidi wawe kuanzia wawili. Halafu na kuna riwaya pia nyingine hapa ya Abi Abdullah ibn Ja'far Sadiq akimnukuu pia Imam Ali anasema kwamba anna Aliyan alayhi salam kana yaqul la ujizu fi ru'yati hilal illa shahadati rajulain adlain, kwamba mimi Imam Ali anasema kwamba hajuzishi yeye ushahidi wa kuona mwezi isipokuwa ushahidi uliotolewa na watu wawili waadilifu. Wakati riwaya iliyokuwa kabla hii inasema kwamba shahidi mmoja anatosha. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba tunasema riwaya za Kishia. Na pia kuna madhehebu nyingine ya Kishia, na kwa hakika si Shia, wanaita tu Shia lakini si Shia hasa, madhhabu ya Azaidia. Hawa kwa hakika madhehebu ni madhubuti sana na haina mushkila wowote. Wao kuitwa Shia ni kukubaliana tuna Shia katika masala ya uimamu wa Ali kwamba ni bora zaidi kushinda wengine, lakini masala mengine yote basi tofauti na Shia, namna wanavyosali, itikadi zao, mambo yao mengi tofauti na Shia. Katika kitabu chao kimoja kinaitwa At-Taj Al-Mudhahhab, At-Taj Al-Mudhahhab cha al-Imam Ali Ahmed bin Qasim As-San'ani Al-Yamani, mtu wa Yemen huyu, katika wanavyuoni wa Kizaidia wa Yemen. Katika kitabu chake juzuu ya kwanza ukurasa wa 288 anasema maneno haya, anasema sababu ya tano katika sababu ambazo kwamba zinathibitisha muandamo mwezi. Mimi nilitaja sababu tatu, lakini kuna wengine wanataja nne na wengine tano, lakini kwa hakika nyingine zinarejea pale pale katika sababu msingi ni zile zile, zilizobakia anarejea pale, kama shuhura kwa mfano sikuitaja, lakini inarejea pale pale. Kama shuhura asili yake ni kwamba kuna watu wameuona, ndio halafu tena ukaenea katika mji. Kwa hivyo yeye anasema asababu alkhamis qawluhu wa yakfi khabarun adlain au adlun wa adlatain an naam. Anasema kwamba sababu ya tano ni kwamba kama alivyosema mtunzi wa kitabu, yeye anasherehesha hapa, mtunzi wa kitabu alivyosema kwamba inatosha habari ya watu wawili waadilifu, naye akaongeza katika sharhi pale akasema kwamba au mwadilifu mmoja mwanamume na waadilifu wawili wanawake. Kwa hivyo vile vile wao sharti kwao ni kwamba watoaji habari hao wawe ni wawili na kuendelea. Hivyo ndivyo tunavyoona madhehebu hizo, na ni tofauti na jumhur ambao kwamba anaona kwamba lazima watoaji habari wawe, anatosha mtoaji habari mmoja katika masala ya kufunga na watoaji habari wawili katika masala ya kufungua. Ushahidi wa madhehebu ya Shia ama Shia kuhusu kauli yao hiyo ndio kama ulivyoona katika riwaya za maimamu wao, japo kuwa riwaya zao zimegongana, lakini wako ambao kwamba wamesema au ziko riwaya ambazo kwamba zimesema kama walivyosema wanavyuoni hao wa Kishia kwamba mashahidi ni lazima wawe wawili. Kwa hali yote sisi kwa upande wetu maimamu hawa wa Kishia si maasumina kwetu sisi kama tofauti wanavyoona wao. Kwa hivyo kauli yao ni sawa na kauli ya imamu mwingine yoyote yule. Anaweza kusibu na anaweza kukosea, inakuwa kauli yake si hoja kwetu. Kauli hoja kwetu sisi ni Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makubaliano ya umma wa Kiislamu qatiba. Hapo inakuwa ndio kuna hoja. Lakini kauli ya imamu yoyote atakayekuwa tunaizingatia kwa tunajua kwamba kuna imamu kasema na kwamba kuna kauli ipo, Waislamu fulani, Waislamu wengine wanaifuata, lakini si kwamba ni hoja ambayo kwamba itamfanya mwingine aliyokuwa ataipinga awe kaingia katika makosa. Lakini wao kwao hawa ni maasumina, kwamba hawafanyi makosa, hawakosei wala hawafanyi madhambi. Lakini nasema ukizitazama hizi riwaya zao tofauti katika vitabu vyao, unaona kwamba riwaya hizi zinabomoa itikadi hii kwamba hawa ni maasumina, kwa sababu utakuta masala moja basi imamu mmoja asema hivi, mwingine asema hivi, mwingine asema hivi, mwingine asema hivi. Sasa haiwezekani iwe ni maasumina halafu wakhtalifiani katika masala moja. Ni wazi kwamba walikuwa wakijitahidi sawa tu na wanavyojitahidi wanavyuoni wa madhehebu nyingine. Kwa hali yote ile, hiyo sio maudhui. Maudhui ni mashahidi katika muandamo wa mwezi. Al-Imam Malik yeye na wengine wanathibitisha hoja yao hiyo kwamba mwezi muandamo mmoja unatosha, samahani, kwamba mashahidi lazima wawe wawili, kwa kutegemea hadithi iliyosimuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo tuliwahi kunukuu huko nyuma, lakini haikuwa mahala pake hasa. Mahala pake hasa ndio hapa kanukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, sumu liruyati wa aftiru liruyati, kwamba fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona, mpaka kafikia kusema fa in shahida shahidani muslimani fasumu aftiru, na ikiwa atashuhudia mashahidi wawili basi fungeni na fungueni. Kwa hivyo wao wakafahamu kwamba mashahidi ni lazima wawili kama hadithi hii inavyosema. Lakini kwanza kwa upande wa kisanad, jana tumeelezea tu hadithi tumegusia gusia, lakini kwa upande wa sanad kwa hakika hadithi hii si kwamba imethibiti, lakini wakati mwingine hadithi zinakuwa zinachukuliwa kwa sababu ya kuwepo mjumuiko wa hadithi kama zile pengine ambazo kwamba pia japo kwa ni dhaifu, lakini dhaifu wake mdogo. Kwa hivyo na hadithi hii ni hivyo hivyo. Hadithi hii kwa hakika katika sanadi yake kuna wapokezi wote hawana mushkila isipokuwa mmoja. Dhahir ni kwamba mpokezi hajulikani, anaitwa Said bin Shabib Abu Uthman, ambaye kwamba kamtaja Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Tahdhibu Tahdhib, na hakutaja kwamba mpokezi huyu ni mwenye kuaminika au ni mpokezi dhaifu. Na katika hali hii ni kwamba anakuwa ni majuhulul hal, hali yake haijulikani taban, na kwa hivyo inakuwa vile vile hadithi yake haikubaliki. Na labda hali ya mpokezi huyu pengine ndio ambayo kwamba imepelekea kuwepo kwa khilafu baina ya wanavyuoni kuhusu hadithi hii ambayo kwamba ameitaja al-Imam Shawkani katika Nail al-Awtar. Lakini pengine vile vile inawezekana ikawa sababu ya khilafu hiyo ni kwamba katika baadhi ya mapokezi yake hadithi hii pia kuna mpokezi mwingine anaitwa Yahya bin Zakaria bin Abi Ziyada bin Abi Zaida, ambaye kwamba pia kuna khilafu baina ya wanavyuoni wa hadithi, baina ya wenye kumkubali na wenye kumkataa. Hal kadhalika baada ya hayo, kifupi hivyo ndivyo ilivyo katika sanadi ya hadithi hiyo. Na kuna hadithi, lakini kuna hadithi nyingine vile vile. Hadithi hiyo hatuwezi kusema kwamba imefika daraja usahihi, lakini haina ubaya. Na pia kuna hadithi nyingine ambayo kwamba pia hatuwezi kusema kwamba imefika daraja usahihi 100%, lakini kwa aqal haja inaweza kuambiwa kwamba ni hadithi hasan. Kimatendo zote ni hadithi sahihi. Kwa hivyo hadithi hizi kwa ujumla zinakubalika. Kuna hadithi ya inaitwa hadithi ya Amir Makkah, unaita ni hadithi ya Amir Makkah. Vile vile ni ushahidi wa pili ambao kwamba umetegemewa na wale wenye kusema kwamba mashahidi lazima wawe wawili. Hadithi hiyo inasema an Hussein bin Harith al-Jadali anna amira Makkah al-Harith bin Hatib khatab thumma qala عهد إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننسك للرؤية فإن لم نرى وشهد شاهدا عدل نسكنا بشهادتهما. Anasema bwana huyu Amir wa Makka Al-Harith bin Hatib kwamba alihutubia kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba tufanye ibada kwa kuona mwezi. Na aghlabu ya neno hili hutumika kama tutakavyoeleza inshallah katika muandamo wa haji. Hadithi hii pia tutakuwa nayo maelezo katika muandamo wa mfungo tatu, kwamba aghlabu ya neno hili hutumika kwa ibada za hija, lakini pia inatumika kwa maana ibada kwa ujumla. Kwa hivyo kwa hapa pia inawezekana ikatumika kwa ibada za mwezi wa Ramadhani.
Kwa hivyo wanasema kwamba Mtume kawahusia kwamba wafanye ibada kwa ajili kwa kuona mwezi, na ikiwa hatukuona lakini wakashuhudia mashahidi wawili waadilifu, basi tufanye ibada kwa kutumia ushahidi wao, yani tutegemee ushahidi wao. Utaona kwamba hii ndio hadithi ya pili ambayo kwamba inategemewa na wale ambao kwamba wanasema kwamba mashahidi lazima wawe wawili. Halikadhalika, kama ukirejea katika maelezo ya wanavyuoni wa Malik na riwaya zake, utakuta vile vile kwamba wamezungumzia, wametegemea kile kiasi kwamba masala haya mlango wake ni ushahidi, na ushahidi kwa jumla au kwa kawaida inakuwa haukubaliki ila utolewe mashahidi wawili au mwanamume mmoja na wanawake wawili. Kwa hivyo wao wakaona kwamba na ushahidi katika huu mwandamo wa mwezi vile vile lazima kuwe na mashahidi wawili. Kwa hivyo mukhtasar wa haya au hoja hizi ambazo kwamba amezitoa hawa hapa tayari tumezijibu katika darsa ambayo kwamba imetangulia, kwamba katika hadithi hizi ambazo kwamba amezitegemea wao, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba tusichukue ushahidi wa mtu mmoja mwadilifu, na kuthibitisha kwamba ushahidi wa mtu mmoja mwadilifu haukubaliki kwa kutumia riwaya hizi, basi haiwezekani ila kwa njia ya mafuhumu al-mukhalafa, kwa njia ya implication, kwamba ina imply kwamba Mtume sallam kasema kwamba tuchukue mashahidi wawili, kwa hivyo ina maana basi shahidi mmoja hafai. La, na hivyo sivyo ilivyo, hususan ukizingatia kwamba wameshartisha kwamba ili mafuhumu al-mukhalafa ikubalike, kwanza isipingamane, isiende kinyume na kitu chingine, andiko jingine, kwa sababu mafuhumu mukhalafa ni katika mambo ya dhana, kwamba wanadhania tu kwamba hivi ndivyo alivyokusudia, si katika mambo ya qat'i. Kwa hivyo ikiwa kuna nas, andiko la wazi limeonyesha kwamba kinyume na vile ambavyo kwamba inaonyesha mafuhumu mukhalafa, basi inakuwa mafuhumu mukhalafa inaachwa kwa kawaida. Kwa hivyo wenye kusema kwamba lazima mashahidi wawili, wao njia yao hii ndio hiyo, wamethibitisha kauli yao hiyo au dai lao hilo kwa kutumia mafuhumu mukhalafa, kwa maana kwamba iliposema kwamba wakishuhudia mashahidi wawili, wao wakasema basi akishuhudia mmoja tusichukue ushahidi wao. Lakini kwa upande wa pili, wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshachukua ushahidi wa mtu mmoja katika hadithi mbili ambazo zimepokewa, hadithi ya Bedui na hadithi ya Ibn Umar, na riwaya tofauti ambazo kwamba zimepokewa kutoka kwa masahaba kama vile ambavyo kwamba tumeeleza jana. Ukichangana na ukweli kwamba hata katika riwaya za Kishia vile vile kumekuwa na mgongano mkubwa wa riwaya. Riwaya nyingine zinasema kwamba mashahidi lazima wawe wawili, ziko riwaya shahidi mmoja pia anatosha. Ziko riwaya kwamba hata wawili hawatoshi mpaka wa idadi ya watu 50, na nyingine zaidi ya hapo vile vile. Kwa hivyo cha kushika ni kile ambacho kwamba amekifanya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwamba shahidi mmoja anatosha kuthibitisha mwezi wa Ramadhani. Hadi hapa itakuwa tumeishia au ndio mwisho wa kuzungumzia masala haya ambayo kwamba yanahusiana na ushahidi, na insha Allah tabaraka wa taala kesho tutakwenda sehemu nyingine ya kitabu changu. Usisahau kwamba mimi natoa haya ambayo kwamba nimeandika katika kitabu. Nadhania kesho itakuwa ni mlango wenye kuhusiana na aya yenye kusema yasalunaka anil ahilla. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.